Akapita akaenda wapi?
Si akaja kuniona?
Kukuona kama nani yake labda.
Dada, kwa hiyo yule mjui kama mimi ni mchumbangu.
Angejua kama wewe ni mchumba wake angeruhusu dadake akupige vile? Angeruhusu?
Lakini dada yeye hahusiki na chochote. Ungemwacha tu akaja kuniona.
Tutajuaje kama katumwa na dadake? Mimi ni dada, nakupenda mdogo wangu. Yaani utambui hilo kwa nini? Ha?
Dada una dhambi sana.
Wangekuua.
Dada una dhambi wewe.
Wewe tena. Mimi nina dhambi. Ila huyo alokupiga nusu ya kukuua hana dhambi, ni msafi. Haya, sikuingilii tena. Watu mnaojua mapenzi. Siingilii tena.
Snitch sio mwana, japokuwa rafiki unafiki kwake kawaida. Ndugu na lawama
Bibi harusi mtarajiwa we. Tatu. Wewe mwanaume lakini unamjua vizuri mwanangu.
Ndio namjua mama.
Kweli? Maana tusije tukapokea barua hapa tukaisoma, baada ya siku mbili tatu mambo yanaanza kuharibika huko, mingumi miteke, unarudi hapa nyumbani. Ndio maana nauliza hivyo. Ila kama unamjua vizuri, mimi nakutakia kila la heri mwanangu. Sasa hapo inabidi tuende kwa mjomba wako Ibrahimu tukaisome hiyo barua ili tujue kinachoendelea huko mbele.
Sawa.
Unasemaje kaka mtu?
Unajua mama, hili jambo pia ni jambo la heshima.
Sana. Kuna familia zingine wanatamani watoto wao waoe, waolewe na haiwezekani. Nyinyi wawili wanangu, anayetaka kuoa anaenda kuoa, anayetaka kuolewa anaenda kuolewa.
Tatu. Kama nilivyosema, hili jambo ni la heshima. Kwa hiyo wewe umejiheshimisha wewe kama wewe, pia umeleta heshima nyumbani. Si umeelewa mdogo wangu?
Sema tu mtaniacha mkiwa. Wote mnaondoka.
Unajua?
Atabaki cha.
Wewe kakako tunamjua vizuri. Lakini sio shida. Nina mdogo wangu yule Nusura, naweza nikaja kukaa naye. Nina mjukuu wangu yule aka sina hata shida.
Hamna, mimi nipo na nipo mama. Mimi nipo. Mimi na wewe tena. Aka. Ila tu ambacho nataka nimpongeze mdogo wangu kwamba kwanza umejitunza. Unajua mpaka kumpata mwanaume anafikia kuleta barua ni heshima kubwa sana.
Ni kweli.
Heshima kwako pia, heshima pia kwa familia.
Haya, tutaenda kule kwa mjomba wako tukaisome barua.
Snitch sio mwana, snitch sio mwana. Si ulimfuta macho.
Kido, rafiki yangu. Unajua mwenzio mimi kuna jambo linanitatiza sana. Linanipatia maumivu ndani ya moyo wangu. Yaani kwa kweli sijui hata nianzie wapi kukwambia.
Niambie kuna nini? Wecha, naomba nisikize kwa makini. Mimi na wewe ni marafiki wa karibu sana. Hakuna mtu yote asiyejua hilo. Sasa nashangaa na siku zote jambo lako ni jambo langu na jambo langu ni jambo lako. Sasa iweje leo jambo lako wewe ni la kwako peke yako alafu la kwangu mimi ni la kwako wewe? Au unanikataa siku hizi? Kuna nini?
Unajua mpaka nimeamua kukwambia wewe. Yaani nimeshindwa kumwambia Chimbaunye, nimeshindwa kumwambia Shahidi, Awazi, Manye, Kido. Mimi mwenzio mwali anemi, hamna kitu, hamna kitu ndugu yangu.
Ha? Wewe
Zito, hivi unajua kama sasa hivi umebadilika sana? Mimi sasa hivi nishakuwa, nahitaji kuwa na familia, nahitaji kuwa na watoto wangu.
Lakini mwenzangu hata hujali kuhusu mimi. Yaani sijui umekuwaje. Yaani hata ueleweki, sijui lijambazi, sijui limafia. Kwa nini unakuwa hivyo? Mimi nishachoka.
Nisikize nikwambie, Yabu. Nimekusikiliza vya kutosha sana. Na haya maneno yako ambayo unaongea yanavuka sana mpaka. Na kuheshimu sana. Huwezi kunifananisha mimi na jambazi. Huwezi kunifananisha mimi na mafia, mtu fulani ambaye haeleweki. Sijapenda hiyo kauli yako.
Acha masiala bwana. Unasemaje wewe? Yaani hilo unajua nisikize kwamba kitu kimoja cha hiyo hali ni hali ya kawaida, ila inatokana tu na mazingira ya hali ya hewa. Kuna wakati sisi binadamu tunakuwa na mazingira ya joto joto fulani hivi, hasa sisi watu wa kiume. Unaweza kushangaa labda imekaa tu upande kidogo au imelala kabisa.
Mawasiliano, yani network kabisa huko hakuna. Yani kimelala imelala. Alafu kibaya zaidi kinachoniumiza, yule mwanamke anaomba kukutana na mimi muda wowote, yani kuanzia hivi sasa hivi tunapoongea na wewe hapa.
Cha hilo sasa tatizo lingine. Yaani tatizo la mwanzo jalimaliza, ile lingine tena linatokea. Haya yote umetaka wewe ndugu yangu. Sasa hapa nikwambie kitu kimoja. Kwa nini hukuniambia mapema hilo swala? Yaani mpaka inakuta kukuta ndo unasikia sasa hivi. Kumbe tatizo la muda mrefu sana. Huu ugonjwa mbaya sana ndugu yangu. Haya sasa, mtoto wako anataka haki yake ya msingi. Na wewe kichwa chako cha chini kimelala. Haya kiamshe sasa. Kiamshe kama mshie popo mtoto wa watu. Cha, unanikosea sana ndugu yangu. Kwa nini jambo lako linakuwa la kwako peke yako? Alafu la kwangu mimi linakuwa la kwako wote? Kuna haja gani ya urafiki sasa?
Nilikuwa naogopa ndugu yangu. Nilikuwa namtafuta mtu sahihi sana wa kumwambia hili jambo. Jambo sasa limenifika shingoni.
Nisikize rafiki yangu. Haya maji yameshamwagika. Katu na kamwe hawezi kuzoeleka tena. Na Waswahili siku zote wanasema mgagana upo hali wali mkavu. Unajua mimi nilisha kumsikia mtu akiumwa matatizo kama hayo alikuwa na wewe. Na kibaya sikujua yeye ameponea wapi tatizo lake. Ila kwa sababu ya rafiki yangu, acha nichunguze hili na kisha nitakupatia jibu. Lakini unajua kila mtu majanga siku zote huwa anakula na wakwao. Ili mimi nimekula na wewe sasa. Ukumbuke ndugu yangu.
Sasa utachagua moja kati ya haya mawili. Kuendelea na huo ubize wako au mimi na wewe mahusiano yetu yaishie hapa.
Snitch someone, snitch someone. Si ulimfuta machozi anakumwaga jasho. Snitch someone. Yeah.
Hey. Yaani kiukweli, yaani sijapenda kabisa hili swali kutokea. Binafsi hata mwenyewe limeniuma sana. Ila shida zote zitaisha hizi. Haya ni mapito tu. Naomba usiumie sana. Naomba usikasirike. Usinikasirikie na mimi pia. Na kupigia simu zangu upokei, na kutumia message ujibu. Unajua mimi nakupenda sana wewe. Nafika wakati mwingine yaani sifanyi kazi kabisa na kufikiria wewe. Na unajua kabisa kwamba wewe mimi ni tabasamu langu.
Wewe ndo chaguo langu. Lakini inapofika wakati unipokelee simu, yani naumia pia. Mimi naamini haya mambo yataisha tu.
Wewe umeumia? Wewe nakuuliza umekuja kuumia hapa? Wewe sema umekuja hapa kuja kunienjoy. Unajitia baba huruma ukiwa na mimi. Ila akitokea hapa dada yako unakuwa uso wa mbuzi. Si ndivyo? Kwa hiyo, yani unafurahia kabisa na matendo ambayo ananifanyia mimi dada yako. Wewe unajua kwamba yule mbwa nikifika naenda kumbembeleza atakubali tu. Hivi unanichukuliaje? Nakuuliza unanichukuliaje? Haya mambo hayawezi kuisha kwa hivi tulivyo. Hayawezi kabisa.
Sio kama mimi labda nimependa hichi kitu kutokea.
Unapenda tena unapenda vizuri. Laiti ungekuwa upendi, ungekuwa tayari ushanioa. Ungeniweka ndani uende dada yako angeniheshimu. Uende dada yako angefanyaje? Angeniheshimu. Ila hawezi kuniheshimu hata kidogo. Wewe mwenyewe huniheshimu. Mwanaume huna msimamo na mimi. Upo upo tu. Jamani jamani. Haya ndo ningekufa. Mngelizika?
Usizungumze hivyo leo. Usizungumze hivyo. Eh? Masuala ya kufuatilia unazungumza nini? Kwa unataka kunielewa leo? Unajua hili swala mwenyewe linaniuma. Ndio maana hata naomba mama yani arudi haraka sana. Yaani akisharudi tu mama, mimi nakuoa haraka sana. Tena sana. Sitaki mambo, yani sitaki mambo mengine kabisa yatokee.
Sawa, nimekuelewa.
Naomba tu tusameane. Najua tunapita katika mapito magumu sana.
Mimi nipo tu sawa, hata usijali. Sina hata kinyongo na wewe. Ila tu hapa nikombe tu kitu kimoja. Wewe fanya uende hapa kabla dada hajaja. Maana kaenda hapo tu dukani. Akija hapa itakuja kuzua kesi. Zeni mimi nitakuja.
Sasa mbona kama unanifukuza? Ha? Unajua mimi natamani nikae na wewe mpaka asubuhi. Nafurahi tu nikikuona.
Sawa, sijakataa. Wewe fanya uende. Maana akija kwa kitimtimu na mlivyomtibua. Wewe fanya tu uende.
Snitch siyo mwana, japokuwa rafiki unafiki kwake kawaida. Ndugu na lawama wanataka ukikosa ukipata kwao ni shida. Watoto za watumbo mwana, snitch za mwana. Si ulimfuta machozi anakumwaga jasho. Snitch za mwana, yeah. Atakupa ushauri wa mapenzi wakati mshahara dhambi malipo yake huzuni. Snitch za mwana, snitch za mwana. Atajifanya mwema sana ukimpa kisogo ndo mwanya wa kukusema.
Machozi anakumwaga jasho. Yeah. Atakupa ushauri wa mapenzi wakati mshahara dhambi malipo yake huzuni. Atajifanya mwema sana, ukimpa kisogo ndo mwanya wa kukusema.